Ni waligani mami na mabwana, habari za muda, habari za wakati huu. Bwana, kwa siku ya leo siku nzuri sana ambayo tunazidi kupitia kipindi chetu cha Alobo Vibes na kipindi vyake vya mitaa yetu kupitia mo_5G4. Na nyuma kamera sasa kumsahau, sije nikamsahau Chao Pole, ndugu wangu wa nguvu sana. Bwana, siku ya leo au mida hii ambayo tunayo sasa hivi, mida ya saa 7 hii, mwisho wa siku au mwisho wa mwaka tunaelekea kabisa. Na swali yangu moja amazing sana ambayo nataka niulize watu bwana. Nataka niulize watu mwezi huu ambao tunao tunaelekea kumaliza, mwezi huu tunaelekea kumaliza mwaka wa 2022. Je, unaitwaje kwa Kibembe? Waniambie tu mwezi Disemba, mwezi wa 12 unaitwaje kwa Kibembe? Let's go. Tuone tukaone vijana.
Hali.
Hali eh? Bwana hali mwezi wa 12 wanasemaje kwa Kibembe?
Mwezi wa 12. Du, hapo kipengele kweli.
Kipengele hicho. Acha nimekupiga.
Yaani sielewi.
Unajisikiaje kwanza kuitwa Mbembe na afu hujui majina ya Kibembe, maneno ya Kibembe huyajui? Unachukua inakuwaje mzee unaitwa Mbembe?
Yaani hapo ndo pananipa shida sasa yani. Yaani sielewi yani.
Lakini wewe ni Mbembe kabisa.
Kweli mimi.
Mbembe wa kukomaa.
Yaani damu moja yani.
Inakuwaje mzee unashindwaje? Wazee tatizo lipo wapi? Wazee au wewe mwenyewe?
Tatizo ni mimi kwa sababu sikujiwekaga busy sana na kuongea Kibembe yani.
Wewe mwenyewe. Sasa panguza basi uso. Panguza uso. Asante sana. Ya kaka, mambo ni aje?
Fresh kama kawa.
Poa lakini. Hivi nani jina?
Spape.
Bas Pape. Tumefika mwisho wa mwaka. Tunaelewa hichi kitu, lakini nataka uniambie huu mwisho wa mwaka, tuseme mwezi wa 12 wapo wanasemaje wa Kibembe mwezi wa 12?
Mwezi wa 12. Da, kikweli kabisa mimi ni Mbembe lakini nimezoea sana mazingira ya Tanzania. So Bembe sijui sana Kibembe mimi.
Mbona unajisikiaje kutokujua Kibembe nyumba, lugha ya nyumbani?
Da. Yaani kweli sijisikii vizuri kwa maana mimi ni Mbembe kweli ila nimezoea mazingira ya Tanzania.
Basi fanya kuosha uso. Osha uso. Asante sana. Bwana kaka, mambo ni aje?
Eh?
Mambo ni aje?
Fresh.
Mbona unataka kukimbia mzee? Eh? Nani jina?
France.
France. Bwana France, mwezi wa 12 wanahitaji wa Kibembe. Wanasemaje wa Kibembe? Mwezi wa 12.
Mwechi omi na chibili.
Eti nini?
Mwechi omi na chibili.
Fanya kuosha uso. Sasa kaka, mwezi wa 12 wanahitaji wa Kibembe.
Mwechi omi nibili.
Aje?
Mwechi omi nibili.
Fanya kupanguza uso mzee. Panguza uso, panguza uso. Sasa kaka, mambo ni aje?
Fresh.
Uko poa lakini?
Guda.
Hivi nani jina?
Flago boy.
Ana Flago. Mwezi wa 12 wanahitaji wa Kibembe. Wanasemaje wa Kibembe mwezi wa 12?
Mwezi wa 12. Ah. Sielewa na mwezi wa 10 najua mwezi wa 12 tu.
Wewe sio Mbembe eti?
Ah, mimi ni Mbembe.
Sasa inakuwaje mzee unashinda nyumbani? Unashindaje lugha ya nyumbani? Unashindaje?
Inabidi maana tumezoea Tanzania ya umo.
Umezoea Tanzania. Kwa ila Tanzania kuna Wabembe.
Lakini mazingira yenyewe.
Basi fanya kupanguza uso. Panguza uso. Kaka, mambo ni aje?
Poa poa.
Uko poa lakini?
Shwari.
Nani jina?
Aram Soma Dola.
Bwana Madola, mwezi wa 12 wanasemaje wa Kibembe?
Mwezi wa 12. Mwechi 12.
Mwezi ngapi?
Mwechi 12.
Sasa fanya kupanguza uso. Sasa mambo ni aje?
Asafi.
Uko poa lakini?
Kama kaa.
Hivi jina nani?
Yeyo.
Bwana yeye mwezi wa 12 wa Kibembe wanasemaje?
Mwezi wa 12 mwezi 12.
Kwa jina naitwa Side Dems.
Bwana Side DMC, mwezi wa 12 wanasemaje wa Kibembe? Wanahitaji wa Kibembe mwezi wa 12.
Mwechi 12.
Eti?
Mwechi 12.
Sasa kupanguza uso, panguza uso.
Nipanguze.
Kaka, mambo ni aje?
Safi.
Uko poa lakini?
Namshukuru Mungu.
Hivi jina ni nani?
Mimi naitwa Ablos.
Ablose, mwezi wa 12 wanasemaje wa Kibembe au wanahitaji wa Kibembe?
Mwechi 12.
Sasa wewe ni Mbembe lakini.
Mimi Mbembe. Yes.
Fanya kupanguza uso, fanya kupanguza uso. Panguza uso.